Yes, mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa kwamba moto umeteketeza vyumba 11 vya wapangaji katika maeneo ya Siha. Nyumba yenye vyumba 11 vya wapangaji katika kijiji cha Ngarenairobi katika wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro iliyojengwa kwa mbao imeteketea kwa moto na kusababisha hasara kubwa. Tukio hilo limetokea siku ya jana usiku. Chanzo kinadaiwa ni jiko la gesi lililolipuka kwenye moja ya vyumba vya wapangaji. Mtendaji katika kijiji hicho akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu amesema moto huo umesababisha hasara kubwa kwa sababu hakuna mpangaji aliyeokoa kitu chochote. Yaani mtu alivyotoka ndivyo alivyotoka, kama nguo alizokuwa amevaa ndo hizo hizo, vitu vyote ndani vimeungua, na wengine walikuwa wanalaza pikipiki ndani zimeteketea, yamebaki majivu tu. Amesema eneo hilo wengi wamejenga vyumba vya mbao na ndio maana vitu vyote vimeteketea. Nadhani elimu, anakuambia tu, ikiwaingia wananchi tutaepuka hizi ajali za mara kwa mara. Pia watajenga nyumba imara, kwani hizi za mbao, anakuambia likitokea janga la moto hakuna namna wanaweza kuokoa vitu. Gazeti la Mwananchi limezungumza pia na mkazi wa Ngerelalo Robert Mrisho ambaye amesema ili kuepuka ajali hizo za moto zinazounguza nyumba ni vyema wakazi kuweka umbali wa kutosha kutoka nyumba moja hadi nyingine. Tukijenga hivyo itasaidia nyumba moja ikiungua, anakuambia moto wake hauwezi kufika kwenye nyingine. Pia tunapaswa kujenga nyumba za matofali sasa. Changamoto ni gharama za ujenzi, amesema Mrisho. Mrisho ameuomba na amemwomba mkuu wa wilaya katika wilaya hiyo ya Siha Christopher Timbuka sambamba na wataalamu wa mipango miji kutembelea eneo hilo, hasa kata ya Ndumeti pamoja na Ngarenairo, wakazungumza na wananchi kuhusu umuhimu wa kujenga nyumba za kudumu. Watu hawataki kuelewa pamoja na hali ngumu ya maisha, lakini nyumba bora ni muhimu. Hizi hasara za kila siku zinawarudisha nyuma kimaendeleo. Wanaunguliwa nyumba zao, wengi wanapoteza kila kitu. Akizungumzia hilo, Dr. Timbuka amesema nina taarifa ya tukio hilo, hivi tunapozungumza nipo njiani naelekea katika eneo la tukio. Moja ya mipango yetu ni kuwatafutia makazi mbadala kwanza hao waliokumbwa na maadha hii, lakini pia tunawahamasisha wananchi kuchukua tahadhari zaidi ili kuepusha matukio ya namna hiyo, amesema Dr. Timbuka, mkuu wa wilaya katika eneo hilo la Siha.